Wa sera bora, sera zenye manufaa kwa Watanzania, na hata pale tunapozizungumza mara nyingi CCM huwa wanazipinga, lakini mwisho wa siku baada ya miaka 5, 6, 7 mpaka 10 wanarudi kutekeleza sera za chama cha wananchi CUF, huku wakisahau kwamba walizipinga wakati tunazieleza. Hii ni moja ya sababu inayokifanya CUF chama cha wananchi kuwa chama bora, na nitakupeni mfano hata wa hapa wagombea wenzangu wa ubunge waliopanda hapa jukwaani, hasa hawa wakina dada hawa, mlivyowasikia namna walivyojieleza, hawa mnaweza mkawafananisha na wauza urembo wa Mbagala. Sijamtaja mbunge wa CCM, nimesema wauza urembo. Huwezi kumfananisha Sabrina na muuza urembo. Huwezi kumfananisha wakili msomi Fatuma Pangalugome na muuza urembo wa Mbagala. Sisi tukiamua tunamsimamisha mtu kugombea nafasi, hatubahatishi, tunakuwa tumempima, na uwezo wa kumpima tunao, kwa sababu chama hiki kinaongozwa na Fulbright Visiting International Professor Economist Ibrahim Haruna Lipumba. Sio chama kinachoongozwa na mtu asiyejitambua, na ndiyo maana tunapokuja kuomba kura kwenu ninyi, hatuombi kura kwa sababu tumefanyiwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Hapana, tunakuja kuomba kura kwa sababu ya sera zetu nzuri, kwa sababu ya falsafa njema, kwa sababu ya misimamo na itikadi ya chama chetu. Na hata ukiitazama bendera ya chama chetu imetofautiana kabisa na bendera za vyama vingine. Bendera yetu peke yake, ikiwa una uwezo wa kuchanganua mambo, ukiitazama inakuonyesha taswira ya CUF chama cha wananchi ni chama cha aina gani. Takwambieni Afrika na duniani kinachojinasibu kupigania haki zaidi ya chama cha wananchi CUF, na hatusemi mdomoni, tumeweka mpaka kwenye bendera yetu kwamba sisi tunasimamia nini. Tunaposema haki sawa kwa wote, haki huwezi kuitambua mpaka uwe na kipimo cha kupimia haki, na kipimo cha kupimia haki duniani ni mizani. Ndio maana unaona bendera yetu ina mzani katikati, kuhakikisha kwamba sio neno linalotoka mdomoni tu, ni neno lililopo kwenye falsafa na vichwani mwetu. Tumeweka mzani kuweza kupima haki zenu. Ardhi ikiwa ya kwenu hapa Mbagala, wasije wakatokea wauza urembo wakapora ardhi yenu wakajimilikisha wao. Sisi tunakuja kusimamia misingi ya haki, na haki unaisimamia kwa kuanza kuwa na utambuzi. Utaipimaje? Bidhaa ya kuongoza Tanzania, tutatumia rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu kwa kutumia mifuko ya jimbo na makusanyo ya halmashauri za majiji yetu kuhakikisha tunaleta na tunaboresha huduma muhimu za Watanzania kwenye ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, mkoa mpaka taifa, kwa sababu rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu tunayo ya kutosha. Tanzania ni nchi tajiri sana, ni nchi isiyohitaji misaada. Mungu ametupa uranium, Mungu ametupa gesi, Mungu ametupa bandari mikoa mitano. Zipo nchi tumepakana nazo hawana bandari hata mkoa mmoja, na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu kuwafanya ninyi wa Tanzania muwe matajiri kuliko wenzenu, akakupeni mali za asili nyingi. Mungu hakuwa anashindwa kuchukua baadhi ya bandari akaipeleka Malawi. Halitokuwa bunge la kuziba midomo, litakuwa bunge la kujenga hoja, bunge la kuhoji matumizi ya serikali yanawanufaisha vipi wa Tanzania. Tupeni kura zenu, twende tukasimamie maendeleo. Mtupe kura zenu huku mkiwa mnaamini CUF chama cha wananchi kina wabunge wenye uwezo wa kuyasimamia hayo. Sikwambiini kwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, kiongozi ambaye pamoja na dharau za wabunge wa bunge la Marekani, dharau za wabunge wa bunge la Sweden, bunge la Norway, Canada, pamoja na uzungu wao wote, lakini wanamwandikia barua Mnyamwezi wa Ilolangulu aende ndani ya mabunge yao awaelekeze namna ya
Maisha yamekuwa magumu sana. Mkimwacha Kambaya mtakuwa mmepata hasara kubwa sana. Kwa hayo machache, naomba mumpe kura zenu. Asanteni sana.
kuwa na uwezo wa akili kiasi gani mpaka mzungu anapiga magoti.
Umasikini haupimwi kwa sababu ya watu wangapi umewakamata. Umasikini unapimwa kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza la kupima umasikini wako, unafanya tathmini tu ya kila siku unavyoamka nyumbani kwako, ikiwemo siku ya leo. Mtoto wako alipolilia andazi asubuhi, ulikuwa na uwezo wa kumnunulia andazi ama ulikuwa na uwezo wa kumnunulia kipande cha muhogo? Maana yangu ni moja tu, kwamba maisha unaweza ukayapima maisha ya leo. Hivi leo tangu kulipokucha asubuhi, wewe umekula chakula ulichotamani au umekula chakula kilichopatikana? Kama nafsi inatamani upate supu ya kuku, lakini unapata maharage na kunde, we masikini. Wala usisubiri aje Magufuli akwambie masikini, akwambie tajiri. Na hili jambo watu wa CCM lazima mfahamu. Nasikia mnachana picha zetu huko. Hata mkizichana picha, kama wagombea wa chama cha wananchi CUF wako kwenye nyoyo za Wanambagala, haiwatoshi kuchana picha zetu, wataendelea kutuchagua. Umasikini unapimwa kwenye mambo matatu. Jambo la pili la kupima umasikini wako, uko hapa kwenye mkutano, hamisha akili yako dakika moja, irejeshe nyumbani, kiangalie chumba unachokwenda kulala, kitazame kwa utulivu kabisa kwenye akili yako. Chumba hicho kina kitanda kizuri chenye godoro kubwa, shuka la kujifunika mtoto wako leo lipo, au anajifunika kanga yako, au anajifunika kanga ya mkeo? Chumba chako kina madumu mangapi ya maji? Nyumba yenye vyumba 6, kila mpangaji akiwa na madumu 10, manake nyumba moja ina madumu 60. Mtu akija kutoka Kenya akiingia kwenye nyumba zetu Mbagala, anaweza kadhani sisi sote wauza mafuta ya kula ya jumla, kumbe tumehifadhi maji. Miaka 57 ya kujitawala tunasumbuka na maji. Maji ukichimba chini mita 20 tu unakutana nayo. Tanzania maji ni tatizo, pamoja na kwamba mmepewa vyanzo vingi vya maji, mto Rufiji, mto Ruvu, mto Pangani, mto Morogoro, mto Ruaha, Lake Victoria, lakini bado maji yanawasumbua. Eneo la pili la kupima umasikini wako, unapima pale unapokwenda kulala.
Ananunua ndege.
Eneo la tatu la kupima umasikini wako, kila mtu ajiulize, mara ya mwisho alinunua nguo mpya yeye na mwanaye lini? Mmewafundisha tabia mbaya mpaka watoto wanajua nguo wananunuliwa Christmas mpaka Christmas, sikukuu ya Idi mpaka sikukuu ya Idi. Ikifika Ramadhani ya 25 tu nyumbani vilio watoto, kwa sababu wanajua akiacha hapo tu hapati tena nguo mpaka Ramadhani nyingine. Kwenye nchi ambayo pamba tunalima wenyewe, ndani unaosha kikaseti chako kile, sasa kumekucha, sasa kumekucha, Chama Mapinduzi kina wenyewe na wewe. Yaani katika watu wanaojiita wao Chama cha Mapinduzi na wewe umo. Mtu hujulikani jinsi ulivyo, tukikutazama hatukuelewi, halafu wewe unatuimbia nyimbo CCM mbele kwa mbele, ha, na wewe umekauka, hujulikani umekaangwa ama umeungua na jua, wewe na CCM. Hatukuja kushindana ukubwa wa sauti, tumekuja kujadili maisha ya kila siku. Acheni maisha ya bongo movie. Ukiwa una act tu ndio una kila kitu, una gari zuri, una nyumba nzuri. Theory ikiisha, ile movie ikiisha, tukirudi nyumbani kwenye kibanda umiza. Na nyinyi wa Tanzania mnaishi hivyo hivyo. Mtu maisha yakimzidi sana anatafuta nyimbo za kujifariji tu, anachukua kanyimbo keshamudhi mkewe pale nyumbani, chakula hakukiwepo tangu asubuhi, hana uhakika wa fedha, anahisi muda wote mke atamwacha. Anachukua kisimu anaanza kuimba pale, ukiwaga mbali baby, mwenzako spidi nazidi pressure. Alafu tena unaimba kwa sauti nzuri kweli kweli, usiniache baby, tanipa pigo la kigaidi, basi mororo, najua uko na mimi mpenzi. Atakuwa naye na njaa hizo, ataondoka tu, hakusubiri huyu. Chagueni CUF, chama cha wananchi, kitasimamia rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu. Tuondoshe matatizo tuliokuwa nayo. Nchi ina dhuluma za kutosha. Dhuluma.
Zingine hatuwezi kuzizungumza hapa. Sasa wanahabari mliopo hapo, msije mkasema Kambaya anapiga porojo. Hapana, nimesema tukichaguliwa wabunge sisi wa mkoa wa Dar es Salaam tutakwenda kusimamia huduma za afya, huduma za elimu, uanzishwaji wa ajira zenye uhakika, maegesho na stendi bora kwa jimbo la Mbagala. Haiwezekani sisi tunataka kwenda Lindi, tunalazimishwa mpaka twende kule Ubungo kwa Rajabu Salum kule tukapande basi alafu lirudi lipite huku huku tena liende Lindi. Tutaanzisha stendi ya maana hapa hapa Mbagala, gari zinazotoka kusini zote zifikie Mbagala, na hicho kitakuwa moja ya chanzo cha ajira kwa vijana wetu. Sisi hatuendeshi chama, hatutaendesha nchi kwa zidumu fikra za mwenyekiti, hapana. Lakini pia hatutakwenda bungeni kupinga kila kitu. Tutayapinga yasiyokuwa na faida, tutayakubali yenye faida. Tutajenga hoja, tutajadili na kutazama mustakabali wa maisha ya watoto zetu. Watoto mnaowaona hawa wakipata fursa ya kusoma elimu iliyo bora, baada ya miaka 35 utatoa madaktari kwa watoto hao, utatoa mainjinia, utatoa marubani, utatoa mawakili kama Fatuma Panga-Lugome, lakini sharti lake lazima wapate elimu iliyo bora. Elimu iliyo bora ni asisi, ni zao, ni sera ya CUF Chama cha Wananchi iliyoasisiwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tangu mwaka 2000. Tutakwenda kuitekeleza kwa ubora wake, na mapato tunayo. Pana mfuko wa jimbo unakuja jimbo la Mbagala si chini ya milioni 180 mpaka 200 kwa mwaka, inakuja mara mbili. Kwa miaka mitano unazungumzia zaidi ya bilioni 2. Una uwezo wa kutengeneza soko bora, una uwezo wa kutengeneza stendi bora, una uwezo wa kuishawishi serikali. Rais Magufuli mpaka anamaliza miaka yake mitano, halmashauri ya manispaa ya Temeke haijawahi kumwalika kuja kufanya ukaguzi na kubadilishana naye mawazo.
Naitwa Fatma Shabani Panga-Lugome, mgombea ubunge jimbo la Ukonga kupitia chama chetu cha The Civic United Front CUF, chama cha wananchi. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania pamoja na mahakama ndogo zilizo chini yake. Leo hii nimesimama hapa kumnadi mgombea ubunge wa jimbo hili la Mbagala, kaka yetu Abdul Kambaya. Piga kelele kwa kaka yake. Anatosha, atoshi?
Na salamu zangu naombeni sana, tarehe 28 tusifanye makosa kwa nafasi zote, kuanzia udiwani, ubunge na rais, chagua CUF kwa maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa, nataka niwaachie salamu moja tu. Waheshimiwa, tarehe 28 tunakwenda kufanya maamuzi. Mheshimiwa Abduli Kambaya anatosha sana kuwa ni mbunge kwa kujenga hoja, kwa kuibua maendeleo katika jimbo la Mbagala, lakini kwa kuwa mtetezi wa wanyonge. Mnasemaje? Sawa si sawa? Ninachoomba kwa niaba ya chama, ikiwa wananchi mtafanya maamuzi mkawachagua viongozi wa CUF, tunawahakikishia chama kwa dhamana yake itahakikisha CCM watake wasitake, baada ya kuwachagua viongozi wa CUF watawatangaza, sivyo kama ilivyokuwa katika vyama vingine huko. Kwa hivyo tunawaombeni sana tuwachague viongozi hawa ili wakalete maendeleo katika majimbo, katika kata na katika nchi yetu.
Nataka na Mbagala jimbo hili saa 2 asubuhi litangazwe, sawa sawa. Tupeni majembe ya kutosha bungeni, tupeni majembe ya kutosha katika halmashauri yetu manispaa ya Temeke.
Kambaya mchagueni, tumpeni nyingi kura, cha urembo muacheni, ameshaishi wa sera. Kondo bungo piga chini, naye amekosa dira.
Chaguo letu Kambaya ubunge jimbo Mbagala. Tunazo kila sababu Kambaya kumchagua. Kwanza kijana shababu, uongozi aujua. Wengine wanajaribu bure wanajisumbua. Chaguo letu Kambaya ubunge jimbo Mbagala. Kijana mtanashati tena anajiamini, sote tumpe tiketi akatinge mjengoni. Kwenye hoja yuko fiti, kazi wanayo bungeni. Chaguo letu Kambaya ubunge jimbo Mbagala.
Jimbo letu la Mbagala, tuwache wote tumchague mbunge, si mwingine ni Kambaya. Tuwadatishe mpaka wakonde, wakituona wapate haya. Tupate ushindi, tuchinje ng'ombe, tufurahi wana Mbagala.